Leo tulikuwa na baraza letu la kwanza la uapisho, lakini tumeunda kamati za kudumu na kamati ambazo sio za kudumu za halmashauri ya manispaa Temeke. Lakini pamoja na hayo, nimeweza kuwahutubia wananchi kupitia hilo baraza, na ndani ya hotuba yangu nimejikita sana kwenye ahadi za Mheshimiwa Rais alizoahidi wa Tanzania ndani ya siku 100 tangu alipoapishwa. Nimeelekeza halmashauri yangu, nimemwelekeza mkurugenzi na watumishi wote wahakikishe kila mkuu wa idara, kila eneo ambalo Mheshimiwa Rais aliahidi ahadi hiyo, mchakato wake unaanza kutekelezwa kwa wakati. Kwa hii siku 69 zilizobaki, aliahidi siku 100, siku 31 zimekwisha, zimebaki siku 69. Kwa muktadha huo, ni matumaini yangu kwamba wamenielewa. Lakini pia nimewaelekeza juu ya usimamizi wa fedha na rasilimali watu, nyenzo muhimu kwa maendeleo ya halmashauri yetu. Nimewaelekeza, nadhani maelekezo yangu mtayapata kwenye hotuba yangu ya msingi. Lakini pia nimeelekeza halmashauri yangu juu ya utumizi na usimamizi wa miradi, hasa miradi yetu ya mkakati. Tumekuwa na changamoto ya value for money, thamani ya fedha kwenye miradi. Fedha inayotolewa na miradi inayotekelezwa haviendani. Nimewambia tutakaa, tutashauriana, tutaelekezana na tutahakikisha miradi yetu tunaipatia wazabuni sahihi na inatekelezwa kwa wakati na kwa viwango vinavyotakiwa. Ndugu wanahabari, haya ni mambo matatu ambayo nimejikita nayo kwenye hotuba yangu ya msingi na ufunguzi wa baraza hili kwa leo. Lakini pia nisichelee kusema kwamba sasa hivi tunakwenda kuitengeneza halmashauri ya kisasa, halmashauri ya kasi, halmashauri ya hatua kubwa inayokuja. Tumejipanga vizuri sisi waheshimiwa madiwani, washauri wataalamu wetu kuhakikisha kwamba halmashauri yetu inakuwa ya kisasa.
Nafasi yangu ya mwanamke ni kugusa makundi yote, na sio tu wanawake peke yao, vijana na makundi maalum kwa maana ya walemavu. Tunaenda kushirikiana na waheshimiwa madiwani pamoja na watendaji wetu kwenda kuwapelekea maendeleo, lakini pia nadhani mnajua kuna 10% ya mikopo ya halmashauri kupitia mapato ya ndani. Tutaenda kuwagusa makundi mbalimbali.